Leo tumekuwa na mkutano na viongozi MCAs kutoka Trans Nzoia na tumejadiliana mambo mingi ambayo yanahusu maendeleo hasa upande wa Trans Nzoia. Mnakumbuka kwamba karibu wiki 2 zilizopita waheshimiwa walikutana na Mheshimiwa Rais na kuna yale mambo ambayo walikuwa wameuliza yaweze kutekelezwa kule Trans Nzoia. So tulikuwa tunafuatilia na kuona ni njia gani tunaweza kuharakisha Mheshimiwa Rais aje zianze kufanya kazi kabla hajatembelea kaunti ya Trans Nzoia. Ya pili pia ni kusema kwamba vile mliona tukiwa kule magovernors wa Western, tulikubaliana kwamba tuna support ile safari ya Mheshimiwa Rais ya two term, na ndio tunataka kuuliza kwamba Trans Nzoia tusiache nje, kwa sababu Trans Nzoia na Bungoma ni kama Mlongo na Mkhwana, wale wanaelewa, mnajua what I mean, like twins wale wanatoka pamoja. Kwa hivyo ndio tunataka kuuliza wenzetu wa Trans Nzoia, kwa kiongozi wao governor aje, sisi tufanye kazi pamoja, asiwe ajipate ako isolated peke yake, na sisi huku kama magavana wanne wa upande huu tunatembelea pamoja. Ndio tumejadiliana na tukubaliana kwamba tutakuwa na mikutano kama hii kuendelea mbele. Tutakutana na viongozi wengine wa Vihiga, wa Busia, wa Kakamega na hata hapa Bungoma ambapo tumeanzia mkutano huu na viongozi wa Trans Nzoia. Kwa hivyo ilikuwa tu ni kuhimiza tufanye kazi pamoja na kufuatilia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kufanya. Tunajua sasa hivi tunazungumzia masuala ya broad based. Kwa hivyo lengo letu ni kuona kwamba Mheshimiwa Rais anashinda tamu ya pili, na broad based iko na parties nyingi, tuko na ODM, tuko na UDA, tuko na Ford Kenya na party zingine zote ambazo zilikuwa katika ule mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo sioni kama itasambaratisha, in fact itaweka tuwe pamoja so that we are a strong force ya kuweza kukabiliana na wale wenzetu ambao wako upinzani.
Na tumejadili mambo ya maendeleo sana sana Trans Nzoia ambayo imeonekana kwamba of late hatufanyi vizuri sana in terms of development, na tumejadili pia kuleta viongozi wote pamoja Western Kenya ili tukienda tutembee kama nyumba ya Mluhya, nyumba ya Mulembe na tuongee kwa kauli moja. Ndio maana mimi nikiwa kiongozi kutoka kule Trans Nzoia na nataka nimusihi Mheshimiwa Governor George Natembeya aungane na ndugu yake Mheshimiwa Lusaka na wengine ili tutembee kama timu moja, tulete jamii pamoja in terms of mambo ya maendeleo. Na leo hii imekuwa tu ni mambo ya maendeleo na nyumba ya Mluhya ili kwamba coordinator aweze kushuka mashinani na aongee na watu wengi ili kwamba tutembee kwa kauli moja.
Kuwa deputy.